Vijana wetu waendelee kupata muda wa kucheza na kuzoeana. Huko mbele kila kitu kitakaa sawasawa, na baadaye tutaenjoy vibaya mno. Yaani baada ya muda mchache tutakuwa tunaiangalia Simba ikicheza vizuri.
Nahitaji muda gani?
Hahitaji muda mrefu, nikishukuru tu hapo.
Semaji, mbali na ushindi ambao mmeupata, mna mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na kocha Fadlu. Waweke wazi kabisa.
Ya tunarejea Dar es Salaam na Juma Alhamis, eh? Alhamis tukifika salama tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba na kuwaalika rasmi wanasimba ya kwamba mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanasimba, nichukue nafasi hii kuwaalika kuja kwa wingi katika mchezo huo, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Mara ya mwisho Simba Sports kucheza mechi ya ligi katika uwanja Benjamin Mkapa ni kamuda kidogo kamepita. Sasa uwanja Benjamin Mkapa umerejea kwenye matumizi yake, na tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa na kuwa ni uwanja bora wa kisasa, umezidi kuongezeka ubora wake na uzuri wake, na uwanja huo mnyama ndio utakuwa uwanja wake wa nyumbani katika mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa tarehe 25 mnyama anashuka Benjamin Mkapa dhidi ya Fountain Gate kwenda kutafuta alama tatu za kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wale wote ambao hawajamuona mnyama akicheza mechi ya ligi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha. Tarehe 25 siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya wanasimba kufurahi, tunarejea nyumbani Benjamin Mkapa.
Kuhusiana na kocha Fadlu, tetesi ambazo zinaendelea kwamba pengine anaondoka Simba ziko
Ameishia Afrika Kusini, ameondoka
benchi lote
Shusha mic chini kidogo.
Hapo.
na hatujamuona hapa akipita.
Kuhusiana na kocha Fadlu Davids mtaalamu, klabu itatoa taarifa pale muda utakapokuwa umefika wakati sahihi. Kwa sasa wanasimba tuwe watulivu, wanasimba tuwe wastahimilivu, tuendelee kuipambania Simba yetu ikafanye vizuri katika mechi ya tarehe 25, mechi ya ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya marudiano. Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika. Lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu nani mic yake muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wanasimba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi, wala hawapaswi kuwa na unyonge.
Hapo.
Hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na benchi letu la ufundi, lakini ndani ya klabu yetu hakuna kitakachobadilika. Ubora utabaki ule ule na mazuri mengi makubwa yanakuja.
Hata kama hatakuwepo.
Tubaki na yupo hayupo.
Hata kama ndo siwezi kusema.
Pengine na hapo mashabiki wamesema Simba ndio klabu kubwa inafanya mambo kwa ukubwa na ubora utabaki ule ule, hata kama hatakuwa tunaweka tu hiyo hata kama tunaweka, tuna imagine msemaji, ila tujamuona hapa akipita.
Sasa usilazimishe za. Usiweke, usipende kuweka. Hujamuona. Tume
Tubaki na nini? Yupo hayupo
wapi?
Simba kocha Fadlu. Kocha Fadlu yupo au hayupo?
ndani ya benchi
Tumetoa off kwa vijana wetu leo juma ngapi leo? Leo
Jumapili.
Jumapili.
Jumapili na kesho Jumatatu. Jumanne Timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamis. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy off ya siku mbili hizi, na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini. Wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao wakimalizia off ya siku mbili hizi. Kesho wanarejea kazini. Kwa hiyo hadi kufika kesho, kama kutakuwa kuna taarifa yoyote kuhusiana na jambo hilo, tutawapa taarifa hiyo rasmi, lakini kwa sasa hiyo ndiyo hali ilivyo.